Muslimin, kama kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu yako Muislamu, pamoja na kumtakia rehema Mtume, pamoja na kupata dua nzito za kina Darweshi, lakini bado tuna nafasi ya kufurahi. Ukifurahi unaongeza siku za kuishi. Mawahabi hawana vikao hivi vya masaa 6 halafu wakawa kwa muda wote wanatabasamu na kufurahi. Wanapata wapi hiyo amani ya nchi? Sijui sawa sawa. Hilo la kwanza. Niwachie nafasi wenzangu. Lakini la pili ambalo nadhani ndio alikuwa amelizungumza shekhe hapa, amezungumza kwamba historia ya maulidi katika mji wetu huu ilikuwa ni kupigwa vita ya kuhakikisha inafutwa kabisa kabisa kabisa, inafutwa kabisa, kusiwepo na kitu kinachoitwa maulidi. Wazee wa msikiti huu wa Shafi, kwa maana ya msikiti huu wa barabara ya 20 Ngozi, kwa shekhe wangu hapa tulikuwa naye Rumonge kule, ambao waliweza kusimama kidete kuhakikisha suna hii ya maulidi inabakia kuwa hai jilan baada jil, kizazi baada ya kizazi. Tuwaombe Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu na awalipe malipo makubwa sana. Naamini kama nilivyosema mwanzo kwamba tunakoanza hii maulidi ya mwaka huu ni ya kwanza kwa ugeni mkubwa na mzito, ya kwanza. Sasa waongeze na spika, kama zilikuwa 4 wafunge 12 kwenye misikiti yao. Tunarudi kwenye zama za maulidi za Bujumbura kwa kishindo kikubwa kutoka kwa wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tusifanye maulidi moja. Mfano mwaka huu tumefanya maulidi ya kitaifa Ngozi. Ngozi isifanyike tu maulidi ya kitaifa, baada ya kitaifa ifanyike na nyingine ya kawaida kwenye msikiti wa Shafi. Kama itafanyika ya kitaifa barabara ya 20 Bujumbura, basi ifanyike ya kitaifa, ifanyike na ile ya kawaida. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Zaidi ya maili 600, zaidi ya maili 1000 tutamfuata Mtume. Lakini wanasema Waswahili, wanasema sisi tunajua tuna mahaba. Wako watu wa Muleba hapa kutoka Bukoba, sikujuana nao ila tumejuana na sasa tuna mapenzi makubwa kwa sababu ya Mtume. Hamko kisiwani tena. Maana yake ni kwamba Waswahili, nilikuwa namwambia shekhe wangu hapa kwamba kuna